Wako kwa Wakenya wengine na pia kwa rais, ungependa nini aweze kuwafikiana nayo kutokana na hotuba yake?
Ujumbe wote kwa Wakenya wenzangu ni tudumishe amani, tukubali venye iko matokeo kwa wale waliompigia kura na wale ambao hawakumpigia kura, tumuunge mkono kama rais wetu na tuweze kupeleka Kenya mbele. Asante.
Asante sana. It's said that when Nakuru speaks, the whole country shakes or catches a cold. And from Nakuru County, there's a sense of a lot of hope and optimism with the speech from the president. They are talking about the improvement in agriculture, especially this being an agricultural town, and great going up to the North Rift region, where agriculture is a big thing, especially with the subsidy on fertilizer. That's really big for the farmers here in the country's food baskets from the Central Rift going towards the northern part of this country, the Northern Rift, I mean. And also in terms of what the deputy president, oh, I beg your pardon, what the president has said in terms of also improving the lives of the common wananchi, the hustlers, the real hustlers, they really do expect to see that he will make good his promise of the Hustlers Fund, of also improving also the cost of living for the people. Because it's interesting, among people I've spoken to, that some of them have just been forced to be at work on a public holiday, a day that they are expected to watch and see this big day for this country as we...
All right, Bridget Ngana there coming to us live, but what you're seeing on your screens are live images from State House in Nairobi, where President William Ruto and his wife, that is the First Lady Rachel Ruto, have just arrived into their new home. There they are greeting everybody who is there to welcome them, and a luncheon is now expected to kick off, right, Mark?
That's right. Not too unfamiliar territory now. They were there a few hours ago, just yesterday. Actually, 24 hours ago, they were there for a walk around with the now former President Uhuru Kenyatta. This will be home, at least the official home of the president, the house on the hill. The village boy from Sugoi has made it on House on the Hill. But everyone could imagine that as he has done this, the achievement, there's also the weight of the daunting task that must be on his shoulder, as he definitely knows the expectation of Kenyans are big in terms of changing their fortunes and the cost of living and the economy in Kenya and where we find ourselves. And he's mentioned one or two concerns that were top of the mind of many Kenyans, but there's a lot that he has said in the days to come he will be pronouncing himself on and making clear the trajectory and the plan of his government. Let's get some more reactions now. We're headed to Kisumu and Oko Kusa joins us there. He's been following that. Curious to know how people there have been following this transition to the fifth, that is President William Samoei Ruto. Kusa.
Well, Mark, of course, it's a ceremony that has been followed here keenly by residents, and I have a couple of them here. Maybe we will share with us some of their reactions regarding the president's speech and maybe some of the expectations. Let's start by this gentleman here. Your name first, sir, and then briefly, what is your reaction as far as the president's speech is concerned?
Kwa majina mimi naitwa Josephat Oduor. Mimi matarajio yangu tungeombea rais ambayo amechaguliwa leo, Mungu amjalie afanye kazi, alinde Kenya kwa njia yote ya amani, na kitu muhimu aweke msingi kwa wananchi wa taifa, asiweke msingi kwa vitu zingine. Angalia tu sasa hivi vile ameingia kwa power on today, unga peke yake ni 200 shillings, so uchumi imekuwa juu, the fuel price ni mbaya, so angalia vile anaweza saidia nchi, ndio hata sisi kama raia wa kawaida, kama watu wa pikipiki tupate vile hata tunaweza fundisha watoto wetu, tupate school fee. Tuko na shida mingi, so tunamwomba Mwenyezi Mungu amjalie achape kazi yake hiyo miaka 5, wananchi wa Kenya wafurahi, waseme hii rais alikuja awamu la 5, at least amekuwa Wakenya wameona mabadiliko kidogo. Na tena kitu muhimu ningeomba mimi kama mkaji wa Kisumu wa bodaboda, ningeomba hata rais elect today anipe hata kazi ingine kidogo ya kufagia kwa hizi parastatal.
Nimechoka na kuendesha pikipiki, nikipata yeye akinipea kazi naweza pata hata vile naweza lipia watoto school fee already sahi. By next year nitakuwa na candidate, sijui vile nitamfundisha. So hiyo nimeomba tu rais.
Okay, sawa sawa.
Asante.
Kwa majina naitwa Obiero. Mimi nasema mimi kama mkaaji wa Kisumu nimefurahia kwa siku ya leo, na tena tumeshukuru sana vile transmission imekuwa smooth, na tunarudisha shukurani kwa wanajeshi wa Kenya, na sisi kama wananchi, matarajio yetu yote yenye tulikuwa nayo imekwisha, na sasa tunaomba President elect, President Excellency President Mr. President Ruto, tunakuomba sana ufanye kazi kwa Wakenya wote na ukuwe mtu mwenye anaandika watu wote kazini. Usiangalie alikuwa upande gani wala alikuwa kwa chama gani. Sisi tunaomba wewe uendelee na kazi na stori zako zote zenye ulikuwa na kampeni nayo yote hizo ahadi na nini utimize, na useme ya kwamba utakuwa unafanya kazi kwa Wakenya wote na wafanyie kazi. Na mimi kama mimi nilisema sitanyoa mpaka hiyo shughuli itaisha. Naomba kazi, sina kazi. Fanya kazi vile ulisema.
Asante.